Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema jeshi hilo limewekeza zaidi katika kufanya utafiti, elimu na mafunzo ili kufikia lengo la kutoa huduma bora kwa jamii. IGP Wambura ameyasema hayo wakati aliposhiriki hafla ya utiaji saini hati ya makubaliano na mashirikiano baina ya Jeshi la Polisi Tanzania kupitia Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, ambapo ushirikiano huo utawezesha jeshi hilo hasa eneo la mafunzo na tafiti mbalimbali.
Wazo la kuanzishwa kwa ushirikiano huu wa kitafiti, mafunzo na ushauri wa kitaalamu kati ya Jeshi la Polisi kupitia Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na Taasisi ya Uhasibu Tanzania limeibuliwa na wanataaluma wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania na Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, wakiwa na kiu ya kupanua wigo wa kufanya tafiti mbalimbali na kutoa ushauri, elimu na mafunzo kwa Jeshi la Polisi Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Ndugu wanataaluma, mimi binafsi na kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania ninayapongeza sana mawazo haya chanya yenye uzalendo mkubwa na manufaa kwa nchi yetu. Napongeza pia juhudi kubwa zilizofanywa na uongozi wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na Taasisi ya Uhasibu Tanzania katika kuhakikisha kuwa mchakato wa kuwepo kwa ushirikiano huu unakamilika na kupelekea uandaaji wa hati ya makubaliano tunayoisaini leo hii. Jeshi la Polisi linafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kuwa linakuwa na watendaji walioandaliwa vizuri kwenye eneo la utafiti, ushauri na taaluma watakaoliwezesha Jeshi la Polisi kuwahudumia wananchi kwa usasa na weledi mkubwa. Na kwa maana hiyo inatulazimu kuwekeza zaidi katika utafiti, elimu na mafunzo kwa askari wetu ili kutimiza azma yetu ya utoaji wa huduma bora kwa wananchi na kufikia kiwango cha juu cha ufanisi katika utendaji wa kazi za polisi na kuliwezesha taifa letu kukua kiuchumi, kijamii, kisiasa na maendeleo kwa ujumla. Kutokana na mtazamo huo, Jeshi la Polisi Tanzania hatukusita kuukubali ushirikiano huu, kwani tunatambua kuwa utakuwa chachu ya kusaidia katika kufikia malengo yetu ya kuwa na watendaji wenye usasa, weledi na uwezo mkubwa wa kuzimudu changamoto zinazoibuka katika eneo la ulinzi na usalama zinazotokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia pamoja na maendeleo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi ndani ya nchi yetu na duniani kwa ujumla.
Afisa mtendaji mkuu wa Chuo cha Uhasibu Tanzania Profesa William Pallangyo amesema kuwa jeshi la polisi litaendelea kufaidi mashirikiano yaliyopo na Chuo cha Uhasibu Tanzania, ambapo changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii zitapatiwa ufumbuzi.
Hafla hii ya leo ni matokeo ya maono ya Mheshimiwa Rais ya kuvitaka vyuo vya elimu ya juu kuongeza ufanisi katika utoaji wa mafunzo, utafiti na ushauri wa kitaalamu kupitia mashirikiano na taasisi za kielimu zilizopo ndani na nje ya nchi. Baada ya makubaliano ya leo, ina maana moja kwa moja Jeshi la Polisi pia litafaidi mashirikiano haya ambayo tunayo na taasisi nyingine 16. Ukuzaji wigo wa mashirikiano katika maeneo ya mafunzo, utafiti, ushauri wa kitaalamu na maendeleo mengine unasaidia kupatikana majawabu ya changamoto za kiuchumi na kijamii zinazotukabili kama taifa.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Kurasini Dar es Salaam, Dr. Lazaro Mambosasa amesema kuwa mashirikiano kati ya Jeshi la Polisi kupitia Chuo cha Taaluma na Chuo cha Uhasibu Tanzania ni ya awali ambayo yamejikita zaidi hususani kwenye eneo la usalama.
Polisi Tanzania TPF na Taasisi ya Uhasibu Tanzania Institute of Accounts yamekuwepo kwa kipindi kirefu. Mashirikiano haya ni ya awali yaliyojikita zaidi kwenye masuala ya usalama, hususan usalama wa wanavyuo hivi viwili.